Unatazama Mizizi Wikendi na Samson Jura.
Shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili ya taarifa zetu, na ningependa kukukumbusha kwamba unaweza kulonga nasi kutumia ukurasa wa Facebook @KUTV Kenya na pia mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na pia tovuti ya www.kutv.co.ke. Na hapa naona kuna mtazamaji mmoja kutoka Meru kwa jina Irene Wamunda, anasema pamoja sana kutoka Meru. Shukran sana Irene kwa kututazama. Haya basi, tuendelee na taarifa. Tangia ujio wa ugonjwa wa korona ulimwenguni, watu wengi wamegeukia biashara tofauti ili kupata riziki ya kila siku baada ya wengi kupoteza ajira. Kevin Aura ni mmoja walio katika biashara ya kuosha magari, ambapo Kevin kwa ushirikiano na marafiki wake walianza biashara ya kuosha magari tofauti na vile tujuavyo, na biashara yake inaendelea kunoga. Hebu tazama.
Huku Wakenya wengi wakiingia kwenye biashara tofauti, biashara ya kuosha magari ya aina mbalimbali imepata umaarufu sana, huku ikitosheleza mahitaji yaliyo juu ya gari zinazonunuliwa kutoka nchi za kigeni. Biashara hizi zinapatikana kwenye barabara kuu na maeneo ya kujiburudisha. Hofu ya tandavu ya korona imefungia wengi kupeleka magari yao katika maeneo ya kuosha magari, ila sasa huduma ya kuoshewa gari inaweza letwa mahali gari liliko. Tulipatana na Kevin Aura ambaye ni mwanzilishi wa biashara ya kuosha magari ambayo inajiita Wash Me Please Mobile Car Wash. Kituo hiki ni tofauti sana na zingine, kwani gari zinaoshewa mahali zilipo bila kupelekwa kwenye kituo cha kuoshea. Kevin pamoja na marafiki zake walianza biashara hii mwaka 2019.
Idea came about a little bit earlier, sometime in 2019, when you're having conversations with friends and the need to go for a car wash actually popped up. And we shared the same idea and bounced it over across the table and found that there exists a gap that, if exploited, can render services to your doorstep at your convenience.
Ila wakianza biashara hii hawakujua itakuwa suluhu wakati huu wa janga hili la corona.
So happened that when we were rolling out the business, it was at the peak of the coronavirus, and most of the people were really trying to keep the space and the distance as stipulated by the MOH guidelines. And getting through to people at this very moment seemed to be quite a challenge for us. But our team kept on keeping on, if I could say. And within no time, we were much appreciated by the society, it being that we are now actually putting the gap between them and other people.
Wafanyikazi hawa wanatumia tuktuk kufanya kazi hii ambayo inafanya kazi ikitumia nguvu za umeme na wanahakikisha ya kwamba vifaa zote vinavyohitajika katika kuosha gari ziko tayari. Chris Ombogo ni mfanyikazi wa Wash Me Please Car Wash na anatuonyesha kanuni za kazi hii na ratiba yake ya kila siku. Baada ya kuangalia vifaa vyake vya kufanya kazi kama viko sambamba, basi kazi inaanza kwa mteja wake. Ndio shida hiyo. Chris Ombogo ambaye anafanya kazi hii kila siku anatuambia kwamba changamoto kuu kwa biashara hii ni kuaminika na mteja wako. Kazi ikimalizika kwa mteja mmoja na gari kuoshwa vile inafaa, sasa ni wakati wa kwenda kwa mteja mwingine. Ili gari kuoshwa na kung'ara ifaavyo, gharama kubwa pia huwepo, kwani bidhaa za kuosha gari hizi zinanunuliwa nchi za kigeni. Dereva yote huhitaji gari yake iwe safi, liwe gari jipya au mzee. Vituo vingi vya kuosha magari hutumia maji mengi, tukio hili likisababisha ukosefu wa maji katika mabwawa hapa nchini. Tukio hili likisababisha ukosefu wa maji katika mabwawa na mito hapa nchini. Kuwepo kwa teknolojia ya kuoshea magari haya mahali ulipo kunazingatia mazingira, kwani gari hili la tuktuk hutumia nguvu za umeme Kwa hivyo maji kidogo hutumika wakati wa kuosha magari.
Actually, you don't just let anybody come to your house just like that. So before the clients could really let us come to their houses, and especially you have children and young girls. So it was really a challenge, but with time we came to gain their trust, and here we are.
Huku janga la korona likihofisha biashara nyingi, mteja huenda akawa na uoga wa kumkaribisha mfanyi biashara wa aina hii kwake nyumbani ili asiwaambukize ugonjwa huu.
We once got a deal with Shield Car Care Products. It's a South African-based company who came for a partnership with us, and they are our sole providers for all car care products and car detailing.
Biashara hii inaweza kuwa ya kukamata macho ya mtu yeyote na yenye urahisi kufanya, ila biashara hii ina changamoto zake.
Our service really is more of a silent service. We're in and out even before your dog knows. So that's the whole electric bit. But even then, the systems have been tweaked to ensure that we use very little water and that one single tank can wash about 5 cars. That's on high pressure, which we normally quite don't render much, because we also have the steam service where we can wash your car using a liter of water to wash a regular SUV Prado. We are actually looking towards now moving full on trying to penetrate the market in various cities across the nation.
Biashara hii ya Wash Me Please Mobile Car Wash ikiwa na mwaka mmoja pekee. Kevin Aura na washikadau wenzake wanaamini ya kwamba biashara hii itaenea ili kuweza kupatana na mahitaji ya biashara hii hapa nchini. Irene Mwangi, KUTV.
Naam, kazi kuntu Irene Mwangi, na shukran sana kwa